Lakini linaloonekana zaidi machoni pa watu wenye matatizo makubwa ya uchumi kama wanayoyapata hivi sasa watu wengi waaminifu, ni kule kuanza kuonekana kwa matajiri wa kweli kweli katika nchi maskini kama yetu. Kwa bahati mbaya, hali hii inazaa hofu mbili ambazo ijapokuwa hazina ushahidi thabiti, lakini si za kupuuzwa. Ya kwanza ni kwamba watu watashuku kuwa viongozi wakubwa wa chama na wa serikali mara nyingi hutumia nafasi walizopewa kujinufaisha wenyewe. Na pili, watu watashuku pia kwamba matajiri wanapata kwa urahisi huduma muhimu zinazotolewa na umma, kwamba wao hawana hofu kubwa ya sheria kwa lolote wanalotenda, na kwamba wanaweza kwa siri siri hata kuongoza mwelekeo wa siasa yetu. Na ni dhahiri kabisa kwamba kila huduma muhimu za umma zinapokuwa hazitoshi kwa sababu ya matatizo yetu ya uchumi, mali ya watu binafsi pamoja na kuwapa raha zaidi majumbani mwao, inawawezesha pia kupendelewa zaidi katika kupata huduma za umma. Vishawishi vinavyompata mtumishi wa umma mwenye mshahara mdogo vinaongezeka kwa sababu watu wachache matajiri wanaweza kutumia hongo kama njia za mkato za kupatia huduma ambazo ni haki kwa wananchi wote. Na ni dhahiri pia kwamba matajiri wanao uwezo wa kujipatia huduma za binafsi inapokuwa huduma za umma hazitoshi au zinaonekana kwao kuwa si za hadhi ya kuwatosha. Kwa hiyo wachache wanajenga majumba mazuri makubwa ya fahari, na wengi hawapati mabati wala simenti, wengine hawana hata mabanda ya makuti, na serikali haina uwezo wa kuwajengea nyumba za gharama nafuu za kupanga. Kwa hiyo wachache wana magari ya binafsi, pengine ya burudani tu, na wengi hawana baskeli wala mabasi ya kusafiria, na hawana malori wala mikokoteni ya kusombea mazao yao. Kwa hiyo wachache wanaanza kuona kuwa vitu kama video ni huduma ya lazima, na wengi hawana redio, na wale walizonazo hawana beteri. Kwa hiyo harusi za wachache zimeanza kuwa na gharama za kutisha ajabu, na hata mazishi ya wakubwa yameanza kuwa ni ya fahari. Tunao wananchi magerezani kwa kushindwa kulipa kodi ya maendeleo, na tunao matajiri ambao hawalipi kodi au wanalipa kidogo sana. Tunao watu wanaolala njaa na wengine wanaotupa chakula. Mambo hayo ni maendeleo, lakini si maendeleo. Yataanza kutugawa katika tabaka. Maendeleo ya kweli ni yale yanayowapa tija na matumaini ya tija Watanzania wote, na yanayowawezesha watu wote kunufaika ikiwa watakuwa tayari kushiriki katika kazi za jamii yetu. Ndugu wana CCM, tusidhani kwamba tunaweza kurudi tena kule tulikotoka.